Mukuru kwa Njenga sasa hivi kuna demolition ambayo inaendelea sasa hivi. Familia zaidi ya almost naweza sema 50% ya watu wa Mukuru kwa Njenga wanalala nje sasa hivi. Wengine wamekuwa mahame. Wengine sasa hivi wameshika njia wakielekea nyumbani. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo tunaambiwa kwamba basic needs. Basic needs ni nini? Food, shelter and clothing. Kwa sasa kama watu wananyeshewa nje, hiyo ni changamoto moja kubwa sana, na ni changamoto ambalo mimi mwenyewe nikiwa kiongozi sasa hivi sina usemi, lakini nikiingia pale nikiwa usemi nitakuwa mtetezi wa watu. Kwa hivyo sasa siwezi sema siwezi toa kauli, kauli nitatoa. Kitu ambacho kidogo siwezi kufanya, sauti yangu mimi kwa sasa inaonekana kama mtu ambaye kidogo anataka uongozi. Na ni zile semi ambazo naweza zisema pale chini kidogo zaweza nitia matatani. Manake kama kuna kiongozi na haongei, we nani? Unanielewa? Na kwa wakati kama huu sasa hivi tunaelekea katika masuala ya siasa next year. Kila kitu watu sasa hivi wanaangalia kila kitu kwa mtazamo wa kisiasa. Waweza kuwa unaongea kitu mzuri sana lakini umeenda pale chini watu, hiyo ni siasa tu, porojo tu, unaelewa? Jambo ambalo kidogo mimi naweza kulifanya sasa hivi ni kuweza kuleta rasilimali kidogo, kuleta washikadau wachache hapa kule, watu wa nia njema, watu ambao wanaweza saidia wale watu ambao wanalala nje kidogo, wapate chakula, wapate maji, wapate pia mahema za kulala hapo.